Ikiachiliwa, ninaona mtu mmoja akikutana na mchisa wa Bwana. Ninaona mtu mmoja akitoka mashimoni, anainuka, anasimama, anatembea, anakombolewa.
Haleluya, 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 haleluya.
Kuna mtu hajanielewa. Mara ya kwanza tunafanya mkutano, wachawi wa boko walimtuma mtu mmoja akasimama mahala pale, eti anatuekitia amelewa. We! Mara ya pili wakamtuma tena akasimama mahala hapa. Mara ya tatu wakamtuma tena akasimama nje ya geti. Sasa leo ni mara ya nne. Walipokaa wakatathmini, tutamtuma nane? Walikutana na moto, sijawaona tena na hawapo mahala hapa, maana wamefungwa.
Haleluya. Ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe unaweza usinielewe, lakini Mungu ana jicho la kusema na watumishi wake.
Amen.
Walipokuja walijua wako peke yao, wanajigamba, lakini Mungu akasema na watumishi wake ya kwamba wanakuja kwa ishara ya kwamba wamelewa. Sema wapigwa, wachawi wapigwa, waganga wapigwa, wasoma nyota wapigwa. Haleluya.
Amen.
Jana mhubiri alisema ya kwamba chagua ukweli ama uongo. Yaani katika maisha yako wewe unapenda nini? Na tukaona kwamba ukweli ni asili ya Mungu aliyetuumba, lakini uongo, yeye uongo na baba yake uongo, anatoka kwa shetani.
Amina.
Kwa hiyo apendaye uongo, dakika ya mwisho atafuatana na shetani. Lakini yeye atakayependa ukweli atafuatana na Yesu Kristo, na Yesu Kristo, na Yesu Kristo. Sema amina kama unanielewa.
Hao ni wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunafuatana Yesu kwenda wapi?
Mbinguni.
Tunafuatana na Yesu kwenda wapi?
Mbinguni.
Hebu rudia kwa sauti kubwa. Tunafuatana na Yesu kwenda wapi?
Mbinguni.
Oh, kumbe kuna mahala ambapo watu watakaomwamini Yesu wanakwenda kukete, wanakwenda kukete, na wale watakaoamini uongo kuna mahala wanakwenda kukete, na mahala hapo panaitwa ni jehanamu ya moto wa milele.
Ndio.
Chagua ukweli. Watu wa Boko, iko neema jioni ya leo, na Mungu anasema na wewe ya kwamba ziko njia mbili za kuchagua. Unaweza ukaandika ujumbe wetu, ziko njia mbili za kuchagua, ama uende wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tunaona ukweli ama uongo, unapenda nini? Lakini Bwana anakukumbusha ya kwamba ziko njia mbili, ama uende wapi. Unaweza ukafungua kitabu kile cha Luka 16 na mstari wa 19.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimekwisha kukuahidi na kutangazia ya kwamba siku ya leo wako watu wanafunguliwa, wako watu wanaponywa. Nataka nikukaribishe mama yangu, baba yangu. Yeye Yesu aliyenituma kusimama mahala hapa, amenituma kuwatangazia waliofungwa, waliokamatwa, waliosetwa, waliofungwa kwenye magereza ya kichawi kufunguliwa kwao. Nami ninakutangazia ya kwamba siku ya leo utafunguliwa. Haijalishi tumbo lako limekuuma kwa namna gani, haijalishi magonjwa haya umeteseka mastari na mastari kwa muda mrefu, yeye Yesu ni kamanda wa hayo magonjwa. Yeye Yesu ni mfalme wa hayo magonjwa. Yeye Yesu aliwaponya hata vipofu ambao waliishi miaka mingi bila kuona. Haleluya.
Amina.
Unaweza ukanisomea kitabu kile cha Luka 16 mstari wa 19.
Neno la Mungu linasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa.
Na na yes.
Na maskini mmoja jina lake Lazaro
Na
huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri.
yes.
Hata mbwa wakaja wakamlamba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu.
Na
Yule tajiri naye akafa, akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake. Alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake.
No.
Akalia akasema, E Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu nateswa katika moto huu.
No.
Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo hivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa.
Yes. No.
Na zaidi ya hayo kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu zangu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize hao wao. Akasema, la, Baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishwa hata mtu akifufuka katika wafu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya mkutano.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaangalia habari za watu wapatao wawili ambao waliishi duniani. Lakini katika hawa watu wawili walipokuwa wakiendelea kuishi duniani, Biblia inasema alikuwepo tajiri mmoja na alikuwepo maskini mmoja. Na yule tajiri aliishi maisha ya anasa. Maana yake maisha aliyoyaishi Aliupenda dunia
na mambo yake, aliupenda ulimwengu na mambo yake, alifanya
machukizo ya Mungu duniani.
Lakini maskini alikuwa akiishi kwenye nyumba ya yule tajiri, na Biblia inasema alikuwa anawekwa mlangoni chini ya meza ya tajiri, na mwili wake ulikuwa umejaa vidonda, mwili wake ulikuwa umejaa mateso, mwili wake ulikuwa umejaa maumivu. Mahala pale alipokuwa amekaa, alikuwa akishiba kwa makombo ya meza ya tajiri. Lakini sikia, Bwana anasema na wewe ya kwamba ziko njia mbili kwa mwanadamu, na njia hizo zinaletwa na mauti. Biblia inasema maskini akafa, na yule maskini aliyokufa maisha yake alikwisha kuyatengeneza mbele za Bwana, alikwisha kujitengeneza mbele za Bwana. Alikuwa ana matumaini na mahala anapokwenda. Lakini tajiri alipoona dunia imejaa vinono, dunia imejaa raha, na mfukoni 10, 12, 15 hazimpigi chenga, akaona aha, hapa ndo pakula raha duniani, eh? Hapa ndo pakula utamu duniani, eh? Sikiliza nikwambie, Biblia inasema mwisho wa zile raha na yeye akafa. Haleluya.
Wazee mtanisamehe, nimerudi huku kwa ndugu zangu.
Bwana Yesu asifiwe. Na tajiri mwisho wake ukafika. Alipofika ule mwisho wa yule tajiri, Biblia inasema na yeye akafa. Tajiri alipokufa, Biblia inasema akashuka akaenda kwenye lile shimo, lile shimo limejaa mateso. Lakini maskini alivyokufa aitwaye Lazaro akaenda mahala pa kufarijiwa, mahala ambapo ameketi Ibrahimu, kifuani kwa Ibrahimu, nyumbani kwa Ibrahimu, nyumbani kwa watakatifu, wanapoishi watakatifu. Yani mtu ambaye anaishi duniani anayetengeneza na Mungu, kila inapoitwa leo, mahala anapokwenda ni mahala pa kufutwa machozi, ni mahala pa kuambiwa pole na dunia, pole na mateso, pole na mihangaiko, pole na kujitunza, pole na kujilinda. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mkutano.
Haleluya, amina.
Lazaro akawa yuko hapo, na yule tajiri akawa kwenye mateso, akawa kwenye moto.
Tunaona ziko njia mbili mahala hapa, tunaona njia mbili. Mmoja amekwenda mbinguni,
mwingine amekwenda motoni.
Sasa kwa wakati tunaoendelea kuishi, wakati wa tajiri
umekwisha,
wakati wa Lazaro umekwisha. Umebaki wewe Asha, umebaki wewe Shabani, umebaki wewe Lazaro, umebaki wewe Yeshua, umebaki wewe Elisa, umebaki wewe Elizabeth. Wewe utakwenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea na watu walio hai, ninaongea na watu wa Boko ya kwamba maandalizi ya moyo ni ya mwanadamu, na bali jawabu la ulimi na kutenda latoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Oh, maskini alitengeneza mazingira mazuri, maskini alitengeneza maandalizi mapema, akaenda akamuona Mungu na akafarijiwa. Lakini tajiri akamwambia, alipoingia kwenye moto akasema, Ibrahimu, nimekuona huko na Lazaro, lakini ninaomba kidogo walau, kwa maana mateso yamekuwa ni makubwa, anisaidie, achovye maji kidogo, aniletee kwenye ulimi wangu, aniburudishe. Sikiliza nikwambie, Ibrahimu akamwambia, wewe ulipokuwa duniani uliyafanya mema ya kwako peke yake, na yeye Lazaro alipokuwa duniani alipata mateso.
Mateso, alipata maumivu, alipata machozi. Sasa alipokuja, amekuja kwa Baba, amekuja kwa Baba, amekuja kwa Baba.
Haleluya!
Haleluya.
Amen.
Unajua kuna watu wanasema eti kuna mbingu. Watu wanasema eti kuna maisha baada ya uhai huu. Ni nani aliyekufa na akarudi? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jamani, hawasemagi hayo.
Wanasema.
Si wanasemaga hivyo eh? Si wanasema.
Wanasema.
Jamani, mnapokaa si wanasema.
Wanasema.
Nami nataka niwaambie ya kwamba yeye aitwaye Kristo, aitwaye Yesu, aitwaye Yehova, aitwaye Emanueli, alikuja duniani, alikuja duniani, alikuja duniani ili wewe na mimi tukombolewe, ili wewe na mimi tuokolewe, ili wewe na mimi tuachiliwe huru. Lakini wewe bado haujaja kwa Yesu, bado haujaja kwa Yesu, bado haujaja kwa Yesu, bado haujaja kwa Yesu. Aliyekufa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, kabole kabole likamtapika, likamtapika, likamtapika. Haleluya, haleluya.
Amina.
Unasema hakuna aliyekuja, hakuna aliyekufa na akafufuka. Yesu alifufuka, Yesu alifufuka. Mitume na manabii, hakuna aliyekufa na akarudi. Hayupo, hayupo. Wote walimezwa na udongo, wote waliteketea. Sasa unataka umwamini nani ambaye alikufa na kurudi? Na ndio maana tajiri anasema, oh Ibrahimu, ninaomba walao yeye Lazaro, kuna ndugu zangu watano wamebaki pale nyumbani kwetu, aenda wapashe habari ya kwamba huku niliko mimi niko kwenye mateso, niko kwenye shida, niko kwenye tabu. Akawaambia huko sio kusole, wamkimbilia huyo Yesu, wakae maisha mazuri, wamkimbilia huyo Yesu wapate kuwa hai, wapate kuwa salama. Oh, Ibrahimu akamwambia, sikiliza nikwambie wewe tajiri, wasipowasikiliza manabii na Musa hawatashawishiwa na mtu yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya mkutano. Haleluya wanaboko. Haleluya.
Amen.
Oh, wakaendelea kumwambia,
lakini unajua Ibrahimu akienda mtu aliyekufa kidogo wanaweza wakamsikiliza, maana tukisema wawasikilize manabii kidogo wanaweza wakachelewa.
Ibrahimu akamwambia, hata angeenda mtu aliyekufa na akafufuka hawataweza kumsikiliza. Nami jioni ya leo ninasema na wewe ya kwamba Yesu ni njia na kweli na uzima, ya kwamba Yesu ni njia na kweli na uzima. Yeye ajaye kwa Yesu atapata ukombozi, atapata furaha, atamuona Mungu. Maana imeandikwa Wafilipi 2:9 ya kwamba kwa jina hilo Mungu alilikirimia uwezo na nguvu. Kwa jina la Yesu kila goti litapigwa, na anasema wasiwasi kila ulimi na ukiri ya kwamba Yesu ni Bwana, kila mdomo na ukiri ya kwamba Yesu ni Bwana, kila moyo na ukiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Haleluya, haleluya. Anasema wazi kitabu kile cha Yohana 14 mstari wa kwanza, akawaambia wanafunzi wake, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi, kwa maana ninakwenda kuandalia mahala, mahala ninakwenda kuandalia mahala, nilipo mimi nanyi muwepo. Ninakuita mtu wa Boko, njoo kwa Yesu. Ninakuita baba yangu, njoo kwa Yesu. Ninakuita mama yangu, njoo kwa Yesu. Kimbia haraka, Yesu yu hai hata sasa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu anakupenda, ndio maana
ametupa neema ya kuandaa mkutano, na mkutano.
Huu ni wa ishara na miujiza kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Biblia inasema ziko njia mbili. Ziko njia mbili. Na tangu jana Bwana alisema nasi ya kwamba chagua kati ya uongo na ukweli. Yesu Kristo ni kweli. Yesu Kristo ni kweli. Yesu Kristo ni kweli. Yesu Kristo ni kweli.
Amen.
Yesu Kristo ni kweli.
Oh, Tomaso akamuuliza Yesu, unasema tunajua unakokwenda. Oh, tunaelekea wapi? Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba pale kwa njia ya mimi. Yesu ni njia. Yesu ni njia. Yesu ni njia ya kumwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amina.
Ninasema kitu ninachokiamini. Ninasema kitu ninachokifahamu. Ninasema kitu ninachokijua, ya kwamba Yesu alikonitoa
yamkini nisingekuwa kama nilivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajiangalia wewe na hizo ilizi tano, unasema eti unaweza ukiokoka zitakunyonga. We, unapompokea Yesu anakupa ulinzi, anakupa nguvu, anakupa ulinzi, anakupa nguvu. Unakuwa mfalme wa wafalme. Majini yakikuona yanapiga salute, wachawi wakikuona wanapiga salute, watoto wako wanapigiwa salute, kazi yako inapigiwa salute, maisha yako yanapigiwa salute. Hujanielewa bado? Ungemshangilia Yesu, ungemshangilia Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mtu mmoja akasema, kwani nyinyi hivi kweli hamtumii hata kahirizi kidogo kwenye kazi zenu? Hamna kahirizi hata kidogo? Hamfungi kiunoni, hamfungi kwenye kwapa, hamfungi kiunoni, hamfungi kwenye kwapa.
We, wanakudanganya. Hirizi ya kweli ni Yesu. Yesu anakaa moyoni, Yesu anayo mamlaka, Yesu anayo nguvu. Yeye anajitosheleza. Hatueleze, hatuhitaji mafuta, hatuhitaji mitamaa, hatuhitaji keke, hatuhitaji maharage, hatuhitaji mchele, hatuhitaji hata udongo wao. Tunamtaka Yesu na nguvu zake, tunamtaka Yesu na nguvu zake, tunamtaka Yesu na nguvu zake, tunamtaka Yesu na nguvu zake. Yeye ni sema wa kabila la Yuda, yeye ni mfalme wa wafalme, yeye ni mwamba wa milima. Akiingia, wachawi wanatawanyika, waganga wanatawanyika, magonjwa yanatawanyika, hiyo kansa itatawanyika, ukimwi utatawanyika, majini, mapepo, uchawi utatawanyika. Haleluya.
Amen. Amina.
Nasema na wewe. Ninasema na wewe.
Amina.
Ninasema na wewe.
Amina.
Ninasema na wewe ambaye uko nyumbani.
Amina.
Yesu amenituma. Yesu amenituma.
Amina.
Yesu amenituma.
Amen.
Amenituma. Imeandikwa kitabu kile cha Luka 4:18. Biblia inasema, tazama, Roho wa Bwana amenitia mafuta niwahubiri habari njema, nitangaze kufunguliwa kwao na kutangaza mwaka wa Bwana. Inatangaza kwamba leo ni uhai kwako, inatangaza kwamba leo ni uzima kwako, inatangaza kwamba leo utaponywa, inatangaza kwamba leo utafunguliwa, inatangaza kwamba leo utaachiliwa.
Amina.
Ishara na miujiza mahala Yesu alipopita, viwete walitembea, vipofu waliona, matasa walizaa.
Amina. Amina.
Mama mmoja alikuwa anatokwa na damu kwa miaka 12, akapata uponyaji, akapata uhai, akapata uzima. Watu watabaki wanashangaa, watabaki wanashangaa. Hujanielewa, hujanielewa. Walikulingia mwendo wa madaha, walikuchezea mwendo wa madaha, madorido madorido ya kwamba imekula kwako. Ninasemaje? Eti wewe mwanaboko leo unaachiliwa.
Amina.
Hujanielewa.
Kuna mtu mmoja hajanielewa. Mtu wa boko anaachiliwa, mtu wa boko anaponywa, mtu wa boko anaachiliwa. Iko nguvu, iko nguvu, iko nguvu ya kukuponya wewe.
Liamini jina la Yesu. Sina kitambaa,
sina pete,
sina chumvi, sina maji. Oh! Wao upande wa mamdogo wanasema wao wana magari ya kichawi, wao wana farasi za kichawi, wao wana nyumba za kichawi, wao wana ndege za kichawi, wao wana chumvi za kichawi, wao wana maji ya kichawi. Nami nina jina moja tu, nina jina la Yesu, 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 nina jina la Yesu.
Haleluya.
Haleluya.
Amina. Waambie wasikie, hata wachawi waipate hiyo.
Naona rejeta imekauka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ninakushukuru kwa kunivumilia nimekunywa maji.
Amen.
Lakini haya ni maji yanaweza kunitia nguvu, sio maji ya upako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa uhai mzuri unapatikana kwa Yesu. Nami nataka niseme na wewe jambo moja, ya kwamba Bwana amesema nami unakombolewa leo, unaponywa leo. Hebu simama mahala ulipo niombe na wewe. Unaweza ukasimama mahala ulipo niombe na wewe.
Mpaka ng'ambo. Kamata imani hii ya kwamba nakwenda kuomba na wewe.
Simama juu.
Hallelujah.
Simama juu,
nasema na wewe mpaka ng'ambo.
Mshike mkono jirani yako. Mahala ulipotafuta jirani, mshike mkono. Tamani kwenda mbinguni na jirani yako. Usimuogope, usimuogope. Tafadhali mshike mkono. Mpaka ng'ambo, mpaka ng'ambo. Wote Yesu anatuhitaji. Nataka niombe na wewe. Nataka niombe na wewe. Ukiona mtu anachelewa, unaweza kutoka nje ukamshika mwenzako. Ukimwona mtu yuko peke yake, hebu nyanyuka mahala hapo ulipo ukamshike jirani yako mpaka ng'ambo. Tunataka tuende tumuone Yesu. Tunataka tubarikiwe wote. Tunataka tukombolewe wote. Hebu toka nje, toka nje wewe uliye mwenyeji, kamshike mtu mpaka ng'ambo. Wachungaji, kamshikeni watu, kamshikeni watu, kamshikeni watu. Namna hiyo. Namna hiyo. Yesu anataka uponywe. Yesu anataka uachiliwe. Yesu anataka umwamini. Yesu anataka umukiri. Ziko njia mbili za mwanadamu, ama jehanamu ama mbingu ya watakatifu. Na siku ya jana Bwana alisema na wewe ya kwamba kati ya uongo na ukweli unaamini nini? Unaweza ukaendelea kutafakari Mungu anatafuta nini kwenye maisha yako. Unaweza ukaendelea kufikiri Mungu anataka nini kwenye maisha yako. Biblia inasema kwa kinywa chako unaweza ukakiri, kwa maana mbinguni hauendi na baba yako wala mama yako. Inawezekana mama yako yeye ni mtu wa dini, lakini bado neema hii ya kujua kwamba Yesu Kristo ni njia hajaipata. Ninasema na wewe, chukua maamuzi leo ya kumwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hapo utaanza maisha mapya. Unaweza ukasogea mahali hapa mbele ili mimi nikuone na nikutambue na nikufahamu, ili siku Bwana atakaposema naikumbuka siku ya boko, mtumishi wangu alisema na wewe kwa habari ya kwamba ziko njia mbili. Sogea mbele, nakuomba kwa upendo na heshima za Mungu wa mbinguni, sogea mbele. Sogea mbele na jirani yako. Mkutano huu ni wa watu wote. Mkutano huu ni wa watu wote. Inawezekana nafasi hii usiipate tena. Inawezekana sauti hii usiipate tena. Inawezekana mahubiri haya usiyapate tena. Inawezekana neno hili usilipate tena. Lakini leo Yesu amekupa neema. Sogea mbele.
Sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele. Iko miujiza, uko uponyaji, iko nguvu, kupo kuachiliwa. Ikiwa nyumba yako imekamatwa, maisha yako yamekamatwa, Yesu amelituma kukufungua wewe uliyefungwa, na roho yako itakuwa hai, utakuwa salama. Dakika hii ninasema na wewe ya kwamba ni saa ya ukombozi na kuachiliwa. Yesu akanionyesha ishara na miujiza itakaofanyika ndani ya Boko, itakaofanyika ndani ya watu wa Boko, itakaofanyika katika viwanja hivi. Yesu amesikia kilio chako na sauti yako. Nataka niseme na wewe ambaye unasema nataka nimpokee Yesu kwenye maisha yangu, kwenye roho yangu, kwa maamuzi yangu, wala sio ya baba yangu. Nyosha mkono wewe unayetaka kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nyosha mkono juu. Usimwogope mtu, usimtazame mtu. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Nyosha mkono wako, unasema nataka nimpokee Yesu, nataka nimpokee Yesu leo. Nyosha mkono. Wewe unataka kumpokea Yesu. Mashemasi na wainjilisti mnaweza mkaangalia mikono ya watu. Nyosha mkono juu. Anataka kumpokea Yesu. Basi utafuatisha sala hii. Sema Baba Mungu. Sema Baba Mungu, nimesikia neno lako tangu jana ya kwamba kuna uongo na ukweli, na wewe Yesu ni ukweli.
Neno lako tangu jana ya kwamba kuna uongo na ukweli, na wewe Yesu Ni ukweli.
Ninakataa ule uongo wa shetani na kuja kwako wewe Yesu, ninaomba unisamehe dhambi zangu nilizotenda kwa kujua ama kutokujua, yote niliyoyatenda ninatubu mbele zako, unitakase, unioshe, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Ninakataa ule uongo wa shetani, na kuja kwako wewe Yesu, ninaomba unisamehe dhambi zangu nilizotenda kwa kujua ama kutokujua, yote niliyoyatenda ninatubu mbele zako, unitakase, unioshe, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Ee Yesu, mimi leo nakuja kwako, uniokoe, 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 uniokoe na mateso na mateso ya adui.
Ee Yesu, mimi leo nakuja kwako, uniokoe, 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 uniokoe na mateso na mateso ya adui.
Nimesikia neno lako ya kwamba wewe ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Nimesikia neno lako kwamba wewe kweli, ni kweli, ni kweli.
Asante Yesu kwa kunipokea.
Asante Yesu kwa kunipokea.
Asante Yesu kwa kunipokea, kwa kunisafisha, kwa kunitakasa.
Asante Yesu kwa kunipokea, kwa kunisafisha, kwa kunitakasa.
Kuanzia leo mimi ni mtoto wako, Nifanye mtoto wako, nifanye mtoto wako, nifanye mtoto wako.
Kuanzia leo mimi ni mtoto wako. Nifanye mtoto wako. Nifanye mtoto wako. Nifanye mtoto wako.
Ninakataa dhambi, ninakataa dhambi, ninamkataa adui na kazi zake, ninakataa ilizi, ninakataa majini, ninakataa mizimu,
Ninakataa dhambi. Ninakataa dhambi. Ninamkataa adui na kazi zake. Ninakataa ilizi. Ninakataa majini. Ninakataa mizimu.
Mizimu ya ukoo, Ninakataa, ninakataa, ninakataa.
Mizimu ya ukoo. Ninakataa. Ninakataa. Ninakataa.
Hebu sema kwa nguvu, ninakataa, ninakataa, Majini yao, vifungo vyao, ninakataa, Laana yao, ninakataa, Mila yao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninakataa. Ninakataa. Majini yao. Vifungo vyao. Ninakataa. Laana yao. Ninakataa. Mila yao. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Na kwa wakati huu nitakwenda kuomba nawe. Simama mahala ulipo, simama mahala ulipo. Nataka niombe na wewe. Na praise, unaweza ukaleta wimbo kwa ufupi wakati wachungaji mkisogea mahala hapa, ili tuende kuomba na watu hawa. Wachungaji wote karibuni mahala hapa.
Ndani ya Yesu, damni mwa Yesu imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damni mwa Bwana kono.
Yes. Yes. Yes.
Oh, kuna nguvu, kuna nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damni mwa Yesu, mwa Yesu. Oh, kuna nguvu, kuna nguvu, nguvu damni mwa. Oh, kuna nguvu, kuna nguvu
Ndani ya Yesu kuna nguvu, ndani ya Yesu kuna uhai, ndani ya Yesu kuna uzima, ndani ya Yesu kuna ukombozi. Ninasema na wewe ya kwamba leo unaachiliwa. Hebu twende mbele za Bwana ili Yesu akakufungue. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu, wewe ni Bwana, hapana kama wewe Jehova, uliyenipa neema ya kunena jioni ya leo ndani ya boko. Nami Yehova ninawaleta mbele zako watoto wako hawa, ninakataa vifungo, ninakataa mateso, ninakataa maonevu, ninakataa mateso kwa damu ya mwana-kondoo. Ninakwenda kinyume na machawi, ninakwenda kinyume na uchawi, ninakwenda kinyume na majini, ninakwenda kinyume na uchawi kwa damu ya mwana-kondoo. Woka, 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 kwa umeme, kwa moto, kwa umeme, kwa moto, kwa umeme, kwa moto. Unaachiliwa, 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 unaachiliwa kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Mizimu yao inang'olewa, wao wanang'olewa, mizimu yao inang'olewa, uchawi wao unang'olewa, mizimu yao inang'olewa kwa damu ya mwana-kondoo. Wanapigwa, wanang'olewa, wanapigwa, wanang'olewa, wanapigwa, wanang'olewa, wanapigwa, wanang'olewa, wanapigwa, wanang'olewa, wanapigwa, wanang'olewa, wanapigwa, wanang'olewa kwa damu ya mwana-kondoo. Wanashika moto, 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 wanashika moto kwa jina la Yesu. Uchawi wao unateketea, miungu yao inateketea, alama za kusema uchawi wa kusema uachiliwe, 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 uachiliwe. Wawe chini, wawe chini, wawe chini, wawe chini. Wanapigwa, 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 wamata, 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 wanapenya, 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 wapigwa, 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 wapigwa. Wao, wao, walikamata maisha yako, walikamata roho yako, walikamata mwili wako, walikamata maisha yako, walikamata uhai wako, walikamata maisha yako. Leo Bwana kanituma anasema unatolewa, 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 unatolewa kwenye mashimo, kwenye mashimo, unatolewa, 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 unatolewa kwenye mashimo, kwenye mashimo, kwenye mashimo, mashimo yamesema, mashimo yamesema, mashimo ya ukoo, mashimo yamesema, choo, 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 kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, waachiliwe, waachiliwe, watu hawa, waachiliwe, watu hawa, waachiliwe, watu hawa, waachiliwe, watu hawa, Achiliwe maisha yao, yaachiliwe roho zao, ziachiliwe miili yao, iachiliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ni saa ya wokovu, ni saa ya ukombozi, ni saa ya kuachiliwa, ni saa ya kuponywa, ni saa ya Bwana Yesu, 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 Yesu. Achilia nguvu, achilia nguvu, achilia nguvu, achilia nguvu kwa watu wa Baka, achilia nguvu kwa watu wa Baka, achilia nguvu kwa watu hawa, achilia nguvu, waachiliwe kwenye vitanzi vya kuzimu, kwenye mashimo ya kuzimu. Imeandikwa Isaya 42 mstari wa 22 ya kwamba tazama, watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa na kukamatwa kwenye mashimo, kwenye misemo, kwenye nyumba za kichawi, na hapana mtu asemaye rudisha. Inarudisha maisha yao, inarudisha uhai wao, inarudisha uhai wao, inarudisha uzima wao, inarudisha maisha yao kwa damu ya mwana kondoo. Njoo mama, njoo mama, inamoro, inamoro ule uzima wako, inamoro roho yako, inamoro uhai wako, inamoro neema yako, inamoro ukombozi wako. Ile tabia, yale machozi, yale maumivu inang'oa, inang'oa ile vita inainuka katika maisha yako, inang'olewa, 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 inang'olewa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Unaachiliwa, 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 mwili wako unaachiliwa, roho yako inaachiliwa, mwili wako unaachiliwa, roho yako inaachiliwa, roho yako inaachiliwa, inaachiliwa, inaamuru, ule moto, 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 ule moto. Wanaachiliwa, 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 wanaachiliwa kwenye makaburi yao, kwenye mashimo yao, kwenye nyumba zao, kwenye mashimo yao, kwenye nyumba zao. Piga hatua ng'oka, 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 kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Kwa amri, ni amri ya Yesu amenituma, ninaamuru hizo alama, hizo alama, hizo alama, hizo alama, hizo alama, hizo alama, hizo alama zing'olewe, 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 zing'olewe. Yesu amenituma, hizo alama zing'olewe, alama za majini, alama za uchawi, alama za majini. Piga hatua ng'oka, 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 piga hatua ng'oka. Wewe mateso, wewe chini, piga hatua ng'oka, piga hatua ng'oka. Ninakuamuru, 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 achiliwe dada, achiliwe dada, achiliwe dada, achiliwe dada, achiliwe dada. Ni kwa amri, wewe chini, ung'olewe, ung'olewe kwenye makaburi, kwenye mashimo, kwenye bahari, kwenye makaburi, kwenye mashimo, kwenye nyumba za kichawi. Ninakupiga kwa moto, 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 ninakupiga kwa moto. Fire, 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 fire. Roho yake iachiliwe, maisha yake yaachiliwe, mwili wake yaachiliwe, maisha yake yanachiliwa, anachiliwa, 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 anachiliwa. Kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Wewe chini, wewe chini, wewe chini, wewe chini, wewe chini, uliyetumwa kuangamiza maisha yake leo, Yesu amekutuma kukung'oa, kukung'oa, kukung'oa kwenye maisha yake. Ng'oka, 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 ng'oka. Achia, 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 achia. Umemeza male, umemeza male, walikumezesha nyama, walikumezesha vyakula, nami ninamumezesha damu ya Yesu. Nakumwaga damu ya Yesu, nakumwaga damu ya Yesu, ninawamezesha vyakula vyao, vyakula vyao, vyakula vyao, vyakula vyao, vyakula vyao.
Endelea kuomba, mkutano watu waachiliwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe ni Bwana, hapana kama wewe. Wewe ni Mungu, hapana kama wewe. Ninamwinua mama huyu mikononi mwako, ile roho yake, ile maisha yake, ule mwili wake, ule uzao wake, kwa damu ya Yesu. Achiliwe, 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 achiliwe.